Habari gani mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, naitwa Imelda Mtema. Leo niko na Snura Mushi ambaye siku moja kulikuwa kuna mambo fulani yametokea kwenye mitandao baina yeye na mwanamuziki mwenzie Shilole, kuweza kueleza wazi kwamba alishangilia au alifurahi kitendo cha yeye kupigwa na mumewe Uchebe mpaka yani kutamani ile atolewe na jicho. Sasa hapa nimeweza kumpata Snura Mushi na kuweza kuzungumza naye kulikoni, kuna nini nyuma ya panzia kati ya yeye na Shilole.
Ila nataka niseme hadharani ya kwamba wanawake tunapendana na kuna wanawake wengine hatupendani. Dada yangu Snura Mushi aliposikia nimepigwa eti akasema apigwe tu. You Makavu live, mimi sinaga siri. Mwanamke lazima umuonee huruma mwanamke mwenzio.
Habari ya kwako?
Nzuri.
Kimya.
Nipo dada yangu.
Nini shida?
Hamna shida. Nipo tu.
Upo unaendelea na show, unapiga mziki kama kawaida, maana sijakusikia muda mrefu kidogo.
Mimi naendelea na show kama kawaida. Na pia ngoma nimeachia ngoma yangu naomba kuingia, nimefanya na Msaga Sumu. Vile vile leo nimeachia ngoma yangu nyingine inaitwa Mkono wa Nazi. Kwa naendelea na kazi kama kawaida.
Maana mpaka mimi nikapata wasiwasi, lakini inawezekana sio mimi peke yangu, hata na mashabiki zako. Mbona tumsikii Snura? Show hizo unapiga hapa hapa au kuna sehemu nyingine unapiga show zako?
Unajua pia kitu kingine ambacho kinafanya watu waone kama ni hawanisikii sana ni kutokana na zile kikilikakara ambazo nilikuwa nikizifanya mwanzo. Unajua tu kuna vitu fulani ambavyo wamevizoea kuviona ambavyo sasa hivi mimi nimevipumzika kidogo. Sina yale makeke makeke sijui ya machura chura na nini na nini, umeelewa ehe. Yaani kama nimepunguza kutokana pia na elimu ambayo nimeipata kupitia BASATA, kupitia wizara yangu. Kwa kuna baadhi ya vitu ambavyo wao kibiashara mashabiki wangu walikuwa wanavipenda, lakini kiutamaduni havikubaliki. Kwa hiyo vile vitu nilivyovipunguza ndo wanahisi kama vile Snura hawampatipati hivi. Lakini nipo kwa wale ambao wanakuja kwenye show zangu wanaenjoy kama kawaida.
Kwa yale makeke yako ya chura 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 hayo kidogo umepunguza.
Yaani kwenye stage sawa, huko kama kawaida tunaendelea kufanya, lakini kwenye mitandao kidogo nimepunguza. Na hata kama nitafanya clip labda za kupromote na nini, sio mimi sana. Yaani labda ma dancers wangu au watu tu mashabiki wamecheza ndio hivyo nitaposti. Lakini kwa mimi kidogo nimepunguza punguza.
Vipi watoto lakini hawajambo?
Watoto wazima namshukuru Allah.
Naamini sasa Talha atakuwa mdada.
Talha ni mdada kabisa na hivi amepata mwili ndo kabisa. Yaani amekuwa mdada mdada mdada. Namshukuru Allah kwa kweli tumetoka mbali.
Mara mwisho kukuona kwenye mitandao kipindi kile, mara una baby kawa hivi, yani kwa kuna tafrani, kwa tunaona vitanda vinaandikwa makopa, yani vipi baby yupo?
Yupo, namshukuru Mungu tunaendelea na maisha. Tuliamua kuchange kidogo maisha. Unajua mwanzoni tulikuwa watu wa mitandao mitandao sana. Lakini baadaye niliona sidhani kama kuna umuhimu, unajua. Kwenye mitandao umuhimu zaidi ni kazi yangu na sio mahusiano yangu. Kwa hiyo nimepunguza sijui ama nimeyatoa sijui, lakini nahisi nimepunguza ama nimeyatoa kabisa. Kwa hiyo tunaendelea na maisha sisi kawaida tu huku, lakini kwenye mitandao hatupo sana.
Kwa hiyo uhusiano wenu unaendelea kama kawaida.
Meda, unauliza vitu ambavyo unaviona. Meda, unauliza vitu ambavyo unaviona.
Sijaviona jamani, maana ndio mpenzi mtazamaji wangu hajaviona, inawezekana mimi naviona kwa jicho la pembeni.
Unaviona wapi? Sawa, basi wewe ule unayeviona inatosha.
Aya, okay. Snura bwana, hapa nafikiri siku mbili tatu hizi kulitokea kitu baina wewe na Shilole. Shilole kusema hadharani kwamba hasa wewe ndio baada ya kusikia amepigwa unaonekana ulishangilia, ulirukaruka, yani kana kwamba ulitaka hata na jicho atolewe.
Ila nataka niseme hadharani ya kwamba wanawake tunapendana na kuna wanawake wengine hatupendani. Dada yangu Snura Mushi aliposikia nimepigwa eti akasema apigwe tu. You.
Hebu tuzungumzie kidogo, maana uzuri Shilole aliongea wazi mbele ya watu, mbele ya kaya, viongozi na kadhalika. Hebu na wewe naamini ulikuwepo, nilikuona. Hebu naomba uzungumzie basi kidogo, nini kiko au nini kipo nyuma ya panzia kati ya wewe na Shilole?
Cha kwanza mimi siwezi kufurahia matatizo ya mwenzangu.
Hata siku moja, kwa sababu kufurahia matatizo ya mwenzangu ni kukaribisha matatizo yangu, sijui kesho yangu. Kwa hiyo nisingeweza eti kufurahia akapigwa, angetolewa na jicho, sio angefanya nini. Ni kitu ambacho sijakifanya, sijawahi kukifanya na sitakifanya kitu kama hicho. Mimi mwenyewe alini surprise sana jana kwa jinsi ambavyo wameiongea, nikana kwamba mimi sijui ni mwanamke wa design gani. Yaani ameniweka kwenye kundi la wanawake ambapo mimi sipo. Yaani sio mwanamke wa design hiyo. Kwamba hatupendani, sijui apigwe tu. Ni kauli ambayo sikuitamka, na nachoweza kusema namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu interview ambayo nilikuwa nimefanya ni hiyo hiyo moja. Nakumbuka siku nafanya interview na safiri. Sikufanya interview nyingine, na niliporudi tu safari ndo nimekwenda kwenye hiyo Girl Power. Kwa hiyo sikupata nafasi ya kufanya interview nyingine na mtu yoyote. Interview nilofanya ni moja, na nashukuru ni interview ambayo baadhi ya watu waliiona. Kabla hata mimi sijasema, watu wameanza kuongea, mbona hakusema hivi? Ila mimi kama mimi, kwa pale ambapo alizungumza, kiukweli ni kama nilipata shock. Si kitu rahisi. Kwanza ilikuwa ni mkutano mkubwa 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 sana. Unajua mkutano ambao kuna makamu wa rais, mkutano ambao rais wetu anasikiliza, huo ni mkubwa, ni wa hali ya juu. Alafu unashika maiki badala ya kuzungumza pointi zenye kueleweka, zenye kufundisha, kama ambavyo dhamira yetu tulipokwenda pale ilikuwa ni kufundishana, kupeana moyo, kuto kukata tamaa, kupitia changamoto kwa wale ambao wamefanikiwa kutueleza changamoto zao ambazo pengine na sisi tunazipitia kwa wakati huu, tunaona kwamba da, kwa nini hivi? Kumbe wenzetu walipambana nazo na mbele wakapata mafanikio. Mtu anakwenda kuzungumza vitu nje, yani ile kwamba ni kama kuchambana sasa. Ni kitu ambacho kilini, yani nilikuwa kama, yani sura yangu sijui nilikuwaje, maana nilikuwa kulia nataka siwezi, nimebaki namuangalia, yani sielewi nini cha kufanya, lakini nilijaribu kidogo kutumia busara kwa sababu mimi nimefundishwa mahala gani niongee nini. Sio kila sehemu naweza kuongea kila kitu.
Na kabla tujaendelea zaidi, Snura, ni nini yani mpaka mtu anaamua kusema? Kwa sababu kama unavyosema uliongea kwenye interview maneno ambayo tofauti kabisa aliyoyaeleza pale Shilole. Yeye Shilole kama Shilole ameyapata wapi?
Hicho kitu ambacho unaniuliza, mimi pia nililala nilijiuliza sana. Kwa nini aliamua kutengeneza neno ambalo sikulizungumza? Sababu ni nini? Nilijikuta nimeongea tu mwenyewe nikasema da, kumbe Shishi ananichukia. Kweli nilijiambia mwenyewe, nikasema kumbe ananichukia. Lakini nikifikiria ananichukia kwa kipi? Sina hinda mimi kusema labda nimeonyesha nina mali hizi nina mali zile, useme labda ananionea wivu. Aka mwana wa watu, niko kimya, nimepata najua mwenyewe, nimekosa najua mwenyewe, naishi wapi najua mwenyewe. Mimi sio mtu wa kujikweza, sio kujinini, siko hivyo maisha yangu. Sasa nikajiuliza labda anaumia pengine ninavyopumua. Labda pumzi yangu pia haitaki, kwa sababu sina mimi hicho cha kumfanya mtu anichukie, mimi sikioni. Na kitu gani Daimelda ambacho mimi labda nimekiweka kwenye mitandao mtu paka aone wivu aumie na wewe?
Inawezekana labda kuna matatizo fulani ambayo labda yapo nyuma baina na wewe na yeye, labda hamjawahi kuyamalizaga. Hilo pia unalizungumziaje?
Mimi sijawahi kuwa na matatizo naye huko nyuma. Yeye ndo alikuwa na tatizo na mimi. Alafu tatizo lenyewe mimi naliona kama ni la kitoto. Kwa sababu wakati tunaanza mziki mimi nilikuwa muigizaji na yeye muigizaji, kama unakumbuka. Yeye akaanza kutoa nyimbo ambayo alifanya na Q Chief. Alivyotoa nyimbo na mimi nikaja nikatoa wimbo wangu wa Majanga ambao sikufanya na msanii yoyote mkubwa, kwa sababu Q Chief ni msanii mkubwa sana. Mimi sikufanya na msanii yoyote mkubwa, nilijitoa mwenyewe. Nilifanya wimbo wangu mwenyewe wa Majanga. Na Watanzania wote wanajua jinsi gani Majanga ilihit, Majanga ilienda, ilikubalika. Ni wimbo ambao ulifunika mpaka nyimbo za mastaa wa muziki kipindi kile. Mimi nilikuwa underground kwenye muziki na ngoma yangu ya kwanza kabisa, lakini ilifunika kabisa nyimbo karibu zote. Nilikuwa napendwa kila kona.
Sasa pale ndio ilianza maneno kwamba wewe yule mwezi mwezio, kwa sababu mwanzoni tulikuwa tunaonekana kama sisi waigizaji tumekuja kuzingua kwenye mziki. Lakini ilivyoonekana mimi wimbo wangu umefanya vizuri, ndo wakaanza sasa ile wewe mwezi mwezio yule Snura ndo yuko serious, yani hivyo ngoma yake kali sio nini. Kwanza kajitoa mwenyewe, wewe sijui mpaka umesaidia. Sasa zile mambo minongono, ile mazungumzo, ile kupambanishwa, ile ndo kitu ambayo mi nadhani ndo ilitengeneza chuki kwake. Akawa hana furaha na mimi, kwa sababu alifikia hadi kumwambia meneja wangu, usimmanage Snura, nitakupa kitu chochote. Hiyo ni picha moja wapo inaonyesha kwamba alikuwa hapendi kuona mimi nafanikiwa au nafanya vizuri. Alikuwa anahitaji labda aonekane yeye ndo anayefanya vizuri na si mimi. Lakini kila kitu Mwenyezi Mungu ndo mwenye kupanga. Mwenyezi Mungu ndo aliyepanga mimi wimbo wangu utoke, uhiti, ukubalike kila kona. Angekuwa hataki usingeenda kokote. Basi mimi meneja wangu alivyoniambia kitu kama kile, akaniambia kuwa makini sana na huyu dada. Ameniambia nisikumanage atanipa chochote. Kwa hiyo uwe makini. Yaani mpaka hapo inaonyesha kwamba hakupendi. Basi mimi alivyoniambia sikutaka kumuuliza. Ingekuwa ni msanii mwingine ningemuuliza, ningeongea kwenye media huko, ningefanya, ingekuwaga vurugu huko. Lakini mimi nilikuwa sitaki hizo vurugu. Mimi nilikuwa nataka kila mmoja afanye kazi yake kwa nafasi yake. Mimi nifanye kazi yangu kwa nafasi yangu. Kama najiamini naweza niseme na mashabiki wangu. Kwa nini niseme na watu wengine? Kwani mimi natengeneza mziki kwa ajili ya mtu mmoja? Natengeneza mziki kwa ajili ya watu. Kwa mimi nilichokuwa na focus ni watu wangu. Nawaburudisha vipi, natengeneza kazi vipi. Sikuwahi kumuuliza, sikuwahi kumnunia, sikuwahi kufanya chochote. Na nafikiri hata yeye mwenyewe leo nitakuwa nimemsurprise kumwambia hili kwamba nilikuwa najua siku nyingi lakini nilikaa kimya.
Na kuna kipindi fulani mlionekana kama mlianza kuwa ukaribu, labda kila mtu alianza kuondoa tofauti kati ya wewe na Shilole. Na kuna siku mlishawahi kupanda kwenye stage moja kama sikosei, au kumbukumbu zangu zinaniambia hivyo, na watu wengi walijua labda mlishakaa na kumaliza zile tofauti kwenye kipindi hicho. Mliweza kukaa au ilikuwa ni nini?
Unajua Daimelda, tofauti zetu ni kama hivi ambavyo nakusimulia. Swala la kukaa, labda kama mimi ningekuwa mambo anayoyafanya nayatoa, hapo ndo yangeleta mfarakano, tungetakiwa kukaa. Lakini mimi mambo ambayo alikuwa anayafanya nilikuwa simjibu, sifanyi chochote, mimi naendelea tu na kazi zangu. Kwa hiyo hata yeye mwenyewe alikuwa anajaribu mara nyingi, labda afanye hili, labda utajibu, anakuta mimi sijibu. Afanye hili, labda utajibu, anakuta mimi sijibu. Mimi niko kimya, naendelea na kazi zangu. Kwa hiyo unawezaje sasa kuniita utanisuluhisha na nini wakati mimi mwenyewe nimedharau na wala sijataka kusema chochote.
Na kuongea, mlikuwa mnaongea kama kawaida, mnaweza kukutana mkapiga story?
Tunakutana, tunaongea, tunacheka na sina tatizo lolote na sikuwahi kumwambia kitu chochote. Na mara kadhaa kwenye stage kama mara mbili nakumbuka alishapanda akaniongelea, lakini mimi sikujibu. Nakumbuka kipindi kile Marehemu Ruge kama ile Dodoma alipanda yeye, mara nyingi alikuwa yeye anaanzishwa kupanda, alafu ndo nakuja kupanda mimi. Nilikuwa na dancers, yeye alikuwa hajapanda, hajaja na dancers. Ilikuwa uwanjani, akapanda kaongea sana, sijui jeshi la mtu mmoja, sijui nini, kaongea maneno pale. Mimi kabla sijapanda Ruge akaniambia, Snura usiongee. Kwa sababu alihisi labda na mimi nikifika pale nitaenda kujibu. Sasa inakuwa kama mnarumbana. Ndo kitu kilichotokea jana.
Na jana wakati alivyokuambia yale maneno, uliweza kumsubiri labda nje ukamuuliza labda kulikoni mwenzangu, au nini kilifuatia baada ya vile?
Daimelda, mimi siwezi. Yaani sijui nikwambiaje. Kama ambavyo nilishindwa pale kuwasha mic, kwa sababu pale nilipokaa mic ilikuwepo mbele yangu. Ingekuwa ni mtu mwingine ningewasha mic ningemjibu na mimi tukamalizana pale pale. Na hata kuna watu wengi walinitumia message, na ungemalizana naye pale pale, ungemalizana naye pale pale, lakini mimi binafsi yangu sikukuwa katika makuzi hayo. Kulikuwa na wamama, kulikuwa na wabibi, kulikuwa na waheshimiwa, viongozi wetu. Kwa nini na mimi niweke alama mbaya? Kwa sababu yeye kasema na mimi niseme. Siwezi kumuiga mtu kitu ambacho yeye anamuona kabisa anachokifanya si sahihi, eti na mimi niende nikafanye kitu kama hiko. Ndio maana niliweza kuvumilia, nikaona acha watu wanichukulie vyovyote watakavyonichukulia, lakini sitaki kuacha alama mbaya kwenye huu mkutano. Nimealikwa na watu wenye heshima zao, kwa nini nije kuharibu mkutano wao? Kwa nini wanione nami pia nimeharibu? Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu alinitia nguvu. Kuna muda nilitaka kuondoka kabla mkutano haujaisha, lakini pia nikajiuliza, na kwa nini naondoka? Nani amenialika? Acha nimalize mkutano. Na kweli nikajikaza nikamaliza mkutano. Nilipomaliza pale Nilivyoingia kwenye gari ndo nikalia. Yaani nimelia hasira zangu zote ziishe. Lakini kwa pale nilijikaza hadi nimetoka nje, watu wanakuja wanapiga picha na mimi nacheka. Yaani hivyo kwenye mkutano, kwenye kupiga makofi napiga makofi, kwenye kucheka nacheka kama hamna kilichotokea. Mwenyezi Mungu alinitia tu nguvu. Kwa sababu pia aliona kama naonewa. Jamani, sikusema alivyosema. Ameiongea vibaya, ameiongea kunitia ubaya kwa wanawake, ameiongea kunifanya mimi nionekane sipendi wanawake, ameiongea kunifanya mimi nione wanawake wanaopigwa mimi nafurahia, ameiongea viongozi wa nchi wanione mimi sifai, wanione mimi nini yani. Ameiongea kwa dhamira gani? Kunishusha, kunionyesha mimi sina thamani. Lakini naamini Allah peke yake ndo alonipa jina hili, na yeye ndo alonifanya niwe hapa, basi yeye ndo atakayenishusha siku moja, sio binadamu.
Okay, Snura, labda sasa yametokea yale yaliyotokea jana juzi. Sasa mnaweza mkapata nafasi labda wewe na Shilole sasa mkatafutana, kwa sababu basi kama mtu alikuwa na dukuduku lake huyu mkalitoa kwa pamoja mkazungumza, hapa nilikosea wapi Shilole, labda Shilole Snura ulikosea hapa. Hilo vipi nalo unafikiriaje?
Mimi nadhani dukuduku lake yeye ameshalitoa. Sidhani, labda kama na lingine alibakisha, lakini sidhani. Kwa sababu kama angekuwa na busara angenitafuta mimi mwenyewe akanambia sikutaka kuongea kwenye mitandao, ila Snura wewe umenikosea, umefanya hiki, umefanya hiki, umefanya hiki, wewe ndugu yangu na nakupenda kweli. Hata mimi ningeona kweli huyu dada ana upendo, nami ningemueleza yeye sasa kwamba hicho ulichohisi nimesema, sikusema hivyo ndugu yangu, interview hapa sikiliza. Na yeye angesikiliza angeona nimesema nini. Mimi nilikuwa namshauri kwa uzuri tu, sikumshauri kwa ubaya. Mimi nina kesi yangu na kampuni fulani, mbona yeye aliniambia nimekosea? Kwenye interview kafanya, kaulizwa akasema Snura kakosea. Kwani mimi si binadamu ambaye labda na nyongo au na mimi pia natamani kusema sema. Lakini mimi nimeichukuliaje? Nimechukulia kama mwenzangu ametoa maoni yake, ametoa mawazo yake kwa utashi wake. Unapopewa maoni unachuja, hili nabeba, hili naacha. Kwa hiyo mimi ni haki yangu kumsikiliza, nikiona kuna zuri nalibeba, kuna baya sinaliacha, kwani kanitusi. Kwa hiyo na mimi nilivyomtolea maoni nikasema Shilole hapa kakosea, angefanya hivi na hivi na hivi, sio jambo baya. Yeye angepokea yale ambayo anaona nimezungumza yanamfaa, yasiyomfaa angeacha. Kulikoni kutengeneza story, unakwenda unataka ukamchafue mwenzio,
Sasa ulivyorudi nyumbani, najua uko na mwenza wako, alikwambiaje? Maana hapo ndo watu wengi wanapakimbilia wanapoenda kidogo kushusha hasira zao.
Yani mimi kwanza mtu ambaye niko naye vitu vya maugomvi ugomvi kama hivi sio mtu wa kuviongelea sana. Yaani sio mtu wa kuviongelea sana. Yaani zidi ya punguzo atakwambia wewe mwachie Mungu basi, hamna kitu kingine. Usiwe hivyo, mwachie Mungu basi. Hanaga story sana za hivyo.
Okay, Shilole na Snura, mimi nasema labda nakupa pole kwa namna moja au nyingine kwa kitu chokupata, lakini na mimi napenda kuwashauri, najua nyinyi ni vioo vya jamii na watu ambao mmefanya vizuri sana na jamii inawapenda, labda mngejaribu sasa kukaa pembeni muulize, kwa sababu kila mtu angependa kuwaona mnazidi kufanya mambo mazuri, na pia angependa kuona mko pamoja, mna perform, yani mnaleta zile vibes zinazotakiwa. Naamini basi wewe na Shilole ipo siku mtakaa pamoja na mtaambiana tatizo hili na hili, au hapa kuna tatizo, mkakaa mkasuluhisha, au nakosea?
Yaani mimi kwa upande wangu sio mtu wa kuwekelea sana vinyongo kwenye moyo wangu. Kwa sababu najinyima haki yangu kuwekelea vinyongo. Hata riziki wakati mwingine unajifunga kwa kujiwekea vinyongo. Ukijifunza kusamehe hata wewe kwa Mungu utapata msamaha pia. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu, mimi niseme hilo limeshapita. Hata nikisema nikiweke kinyongo kwenye moyo wangu, haitafutika ikawa hajasema.
Ameshasema, imeshakuwa. Na nimeona hata baadhi ya watu wengi wamejaribu kumuelekeza. Akili kichwani mwake ni yeye tu kubadilika. Leo amenifanyia mimi, kesho asije akamfanyia mtu mwingine. Leo amemfanyia Snura ambaye anajua kukaa kimya hakujibu. Mwingine pengine wangevamiana, wakapigana, wakatiana makovu, wakafanya mabaya zaidi, inakuwa ni mbaya. Sio wote wenye uwezo wa kuvumilia. Kwa hiyo ninachoweza kusema tu yeye kwa upande wake ajue tu kwamba mimi sina kinyongo na yeye kwa chochote, kama ni kushirikiana chochote, mimi niko tayari wala sina shida yoyote, ila tu kitu ambacho naweza kumshauri abadilike kidogo. Abadilike. Wakati mwingine unaweza kufanya mambo mazuri lakini dogo tu likakuharibia mazuri yako. Abadilike kidogo, atazame stara ya mwanamke kuongea. Sio mtoto tena, ameshakuwa. Tulikoanzia jamani, si mnajua tulikuwaje na sasa hivi tukoje? Tumeshakuwa wakubwa. Kwa hiyo tujifunze na tujue hapa nazungumza niko na nani, naongea hapa kwenye nini. Unajua tungekuwa tumekutana kwenye kitchen party ilikuwa pambe tu. Angeongea tu chochote, umeelewa? Lakini kuna sehemu sio za kuongea ovyo. Kuna sehemu unapewa heshima, jiheshimishe. Lakini yeye amepewa heshima alafu ameishusha heshima aliyopewa. Yaani ni kana kwamba waliompa ile heshima wamekosea. Kwa sababu leo hii hata waliokualika umewapa picha gani? Kwamba siku nyingine wanaogopa kukupa mic uzungumze mbele ya kadamnasi yenye heshima kama ile, wakihisi utaharibu. Hiyo ni point kubwa ambayo ameiharibu. Abadilike, aangalie wapi naongea. Siku ya jana ilikuwa ni girl power. Wanawake ambao walizungumza ni wengi. Tumeona madereva wa treni, tumeona marubani, tumeona maaskari wakubwa, tumeona watu wa aina mbalimbali, madaktari tumeona profesa wa kike mwenye umri mdogo, tumewaona. Ebu akae atulize kichwa chake kwa muda wake, aitazame wale wanawake wengine walikuwa wakizungumza vipi, walitoa maoni yao vipi, walitoa ushauri vipi, walieleza historia zao vipi, wakiwa wamekaa wametulia. Picha inaanza kwanza, yeye alikataa kukaa, akaomba kusimama. Hiyo pia peke yake jitazame, kwa nini? Kwa nini wewe hutaki kusimama? Kwa nini mliwekewa viti? Kwa nini wale wengine walikaa kaa kwa utulivu? Unajua vitu vingine lazima utofautishe jukwaa la show na jukwaa la kuzungumza vitu vya msingi. Walikaa wenzie vizuri, wakazungumza vizuri, lakini yeye akataka kusimama. Kumbe alikuwa na lengo lake, maana pale alipokaa singeweza kunsota kidole, maana ni mbali. Umenielewa? Mungu kweli tunatofautiana jamani. Kwa hiyo anatakiwa abadilike, ajue hapa niko wapi, kwa sababu alichokifanya jana, badala ya kuwapa hamasa watu waliokuwa pale wajifunze kupitia yeye, ameenda kuwafundisha watu mkiwa na hasira chambeni kwenye mikutano mikubwa ya serikali kama hiyo ya
Mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, nafikiri tumesikia upande wa Snura ameweza kuelezea, ameweza kuongea jinsi alivyojisikia, lakini mimi naamini siku zote Mungu anapenda watu wasamee, waishi vizuri. Hawa ni mastaa, ni vioo vya jamii. Naamini watakaa pembeni, watayamaliza, na naamini Shilole naye kama kuna sehemu anahisi atakuwa amekosea, basi watatafutana na Snura, kwa sababu wote ni wanawake, wote wanaaminiwa kwenye jamii. Naamini mambo yataisha. Naomba nikushukuru mpenzi mtazamaji kwa kuweza kuangalia kipindi hichi mwanzo mpaka mwisho. Ulikuwa na mimi Imelda Mtema, nyuma ya kamera nilikuwa na Bwana Salim. Nakwambia asante.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa, na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando, opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.